Kama ni mfuatiliaji wa Bongo Flava na interview mbalimbali za wasanii, utakumbuka Mei 23, 2018 kupitia kipindi cha XXL cha Clouds FM, star mkongwe katika game ya Bongo Flava Q Chilla alizungumza kuhusiana na kuachana na mziki, kitu ambacho kiliwagusa wengi kutokana na mchango wake mkubwa aliyoweka katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava hasa hapa Tanzania. Kutokana na hivyo, kupitia Instagram account ya mwigizaji wa Bongo Movie na mkongwe wa kipindi kirefu Kabula, ambaye anajulikana kwa jina la Jini Kabula kutokana na movie yake aliyoweza kuifanya kipindi cha nyuma hivi siku ambazo ziliweza kupita, ameamua kutoa ushauri juu ya maamuzi aliyoyafanya Q Chilla kuhusiana na kuachana na muziki. Nikinukuu alichokiandika Kabula, ameandika: we unaanzaje kumwacha mtu kama huyo apotee kizembe? Ifikie mahali taifa lipaze sauti kwa vijana nguvu kazi. Chilla ni dhahabu ya Tanzania. Alipotangaza kuacha mziki, roho ilipasuka, nikasema no, bado ana uwezo mkubwa wa kuipeperusha bendera ya taifa letu. Ameendelea kuandika kuwa wewe ni dhahabu kaka. Ameendelea kuandika kuwa wewe ni dhahabu kaka, na dhahabu haiwezi ng'aa bila kupita kwenye moto. Huwezi kuwa shujaa mpaka ukutane na mengi ya kukuumiza moyo na kukatisha tamaa. Lazima udharauliwe, ukataliwe na wakati mwingine kunenewa maneno ya uongo, ila ukiweza kutoboa hakuna mtu anayeweza kukushusha tena chini. Mwisho ameandika maneno haya: sisi ni mashujaa wa taifa, hata tukiondoka leo tutaacha historia katika vizazi vijavyo. Acha zamani yaende, simama ukainuliwe kaka. Watanzania tunakupenda, tuko pamoja nawe. Maisha na mziki, go Chilla. Akaweka emoji za love na akawa amemalizia kwa maneno haya hapo ambayo ameutoa ni kama ushauri kwa Q Chilla kuhusiana na Q Chilla kuweza kuonesha kama ameweza kukata tamaa na game hii hapa ya Bongo Flava, kwa sababu kuna kipindi fulani hivi Q Chilla aliweza kwenda SA, akaenda Ethiopia na nini, baadaye akaweza kurudi, na kipindi hicho ndo alikuwa anaiti sana na ngoma zake kadhaa hivi ambazo aliweza kufanya na TID na ngoma kadhaa hivi, lakini baadaye aliweza kushuka sana kiwango chake na mwisho wa siku akapotea kwenye game. Baadaye akarudi akanyoa hadi dread zake, akawa amenyoa kipara. Sasa fukunyuku zikavuja kwa chini na kusema kwamba Q Chilla ameokoka, amekuwa mchungaji kanisani na nini, umbea umbea uliweza kuzuka hapo chini chini. Lakini baadaye aliweza kuibuka tena akafanya kolabo na Shilole, akafanya kolabo na wasanii kadhaa kadhaa hivi. Baadaye tena akafanya ngoma ambazo aliziweza kuititi kwa muda huo. Baadaye tena akapotea. Yaani unajua Q Chilla alikuwa anaingia kwenye game, baadaye tena anapotea. Na kitu kilichokuwa kinamfanya Q Chilla aweze kuingia na kupotea kwenye game ni kwamba ni mwathirika kwanza wa madawa ya kulevya, japo ameshaacha kitu hichi hapo, lakini aliwahi kutumia. Kwa hiyo kuna wakati alikuwa anamsumbua na yeye alikuwa na nia sana ya kuweza kuachana nayo madawa, lakini baadaye pia alivyokuwa amekaa kimya akarudi tena kwenye game na aliweza kutolewa na QS Muonda, ndo akaweza kumuingiza tena kwenye game na kusikika sikika. Alikuwa kwenye record label ile mpaka sasa hivi ajulikani anafanya nini na nini, na ndio maana aliamua pia kuingia kwenye studio kufanya interview, akawa ameongea maneno ya kwamba yeye hayuko tayari kuendelea tena na muziki wa Bongo Flava kwa sababu anahisi amechokwa, anahisi amechukiwa na nini, watu hawamuelewi, dunia ni kama imemwadaa hivi na vitu vingi sana. Hili ni funzo ambalo tunalipata kwa Q Chilla, lakini pia ni jambo ambalo inabidi wasanii wote ambao wanania kuweza kuwaona wenzao wakibaki na furaha waweze kumboost ujamaa. Na kuna kipindi alikuwa anaonekana WCB, alikuwa yuko karibu na Diamond Platnumz. Watu walisema kwamba pengine anaweza akajiunga WCB, lakini baadaye hayo maneno yaliishia hewani na hakuna collab yoyote aliyoifanya kutoka WCB. Na pia ile ngoma yake ambayo aliweza kuifanya na Pato Ranking haikusikika kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho Q Chilla amekuwa ni mtu anatapatapa kama tuseme mfamaji, kitu kama hicho. Kumradhi kama nimetumia kauli hiyo ambayo sio nzuri, lakini Q Chilla anahitaji msaada mkubwa kwa sababu bado game inamhitaji aweze kufika hatua. Wewe mwenyewe unaweza kudrop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii hapa. Ukisubscribe kisha bofya alama ya kengele, basi utapata notification kila inapoingia habari mpya.